Unajua sisi tumetoka Kariakoo na Ilala.
Yeah.
Ni kama kifua na tumbo au chembe, kifua na tumbo, yani vitu hivyo, maunganiko.
Yeah.
Kwa hiyo mimi na Ali ni watu ambao tulikuwa tunaonana kwenye hustle mtaani kabla hamna mtu mwenye uwezo kununua chochote, bado tulikuwa tunategemea majumbani. Umeona? Kwa hiyo zile hustle zake tunaziona na yeye anaziona hustle zangu, ila yeye alianza kabla yangu mimi. Zile njiwa njiwa na vitu kama hivyo.
Yep.
Umeona? Kwa hiyo tukaja tukafanya Cinderella ya kwanza nishirikisha yeye.
Wewe ulikuwa kwenye Cinderella eh?
Ya, nimo mule.
Uh-huh.
Na nimefanya Cinderella ile tumekaa miaka kama 2007, 8, 9 na 10, 11, 12 nikafanya naye Ayaya audio.
Yeah.
2013 ikatoka. Mwishoni 2012 kwenda 13.
Eh.
Kwa hiyo kisa cha kufanya naye Ayaya, kwa sababu watu pia wananiambia, hata mimi nilikuwa naona, naambia bwana wewe na Ali mna kitu fulani mkifanya. Yaani unajua watu wanasema kabisa wewe ukifanya nyimbo na Ali itahit. Watu wanasema hivi kila mtu.
Kila mtu.
Na mimi nikanasema kweli labda ile Cinderella tulibahatisha. Tufanye hiyo kitu kimeenda pia. Kwa hiyo unaona nikasema naheshimu kitu ambacho anachokifanya yeye na mimi pia.
Yep.
Yaani Mwenyezi Mungu hiyo kitu kiko kibiashara yani. Tuko kibiashara mimi na yeye.
Yeah. Cinderella nyimbo moja kubwa sana.
Yeah.
Ukizungumza Cinderella kwenye maisha ya mziki miaka 16, 17 hii kwa Ali na wewe ni nyimbo moja kubwa sana.
Yeah.
Hebu tuambie hivi ilikuwaje kwanza wakati mnafanya Cinderella?
Yeah. Mimi nilikuwa mtoto wa mtaani tu, yani unajua kwa mtaani nilikuwa kama legendary fulani hivi na vijana wangu.
Mbabe fulani mtaani.
Ya, yani ndio kwa lazima. Yani mimi mtaani nilikuwa Dar es Salaam hapa, ukizungumzia Spins, huwezi kuzindua kempu bila Spins awepo, huwezi kufanya yani shughuli yoyote ya vijana ilikuwa lazima mimi niwepo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hali pia kwa naona hizo movement zangu. Umeona? Lakini pia Mwenyezi Mungu pia anapotaka kitu kufanya, kwa sababu Ali tayari kashapiga hatua. Ila kwa kuwa alikuwa anapenda talent yangu, akaona kwamba mimi naweza kufanya kitu na Spins. Inawezekana upendo tu, sio kitu kingine. Aliona kama Spins anaweza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo ndo kisa cha kuniambia bwana tufanye kazi. Kwa hiyo mimi nikawa na wasiwasi, mimi sasa mimi mwenyewe ndo kwanza niko chini, unajua. Afu yeye at least kidogo japokuwa toka anamsema msanii gani, sio alikuwa na bahati mbaya hiyo akitoa nyimbo anamsema vibaya. Kwa hiyo mimi nikafanya naye kazi. Kufanya naye kazi tukaambiwa kazi tumekosea kuingiza vocal wote, nyimbo ya tujemba, yeye ajemba vizuri, mimi sijaimba vizuri, turudie. Lakini imekuja imetoka, tumebahatisha, imepigwa tu nyimbo imehit, ndio ile imehit.
Maneno haya mengi yalitoka wapi kabla haijatoka?
Kwenye timu yetu, yani kwa sababu studio kuna KGT, kuna boss alikuwa Jilava Guru, umeona?
Kwenye
Watu wote wanasema sababu nyimbo ikirekodiwa na kipindi kile ndo Ali anaambiwa bidi atoke, wasanii wote wamkunjulie moyo atoke kama kwenye lebo ya G lebo, G Records lebo. Kwa hiyo lakini watu wanasema nyimbo haina mix, yani kwanza ilikuwa haijaisha mixing, ni half, yani niseme half mixing.
Alikuwa anaambiwa na nani?
Alafu pia sisi tumeambiwa tumeimba kawaida, mimi nirudie na yeye alirudie, kwa sababu unaambiwa tumeimba chini ya kiwango, sio ile kiwango kinachotakiwa. Basi kwa hiyo ndio hivyo timu ikanasema kwa tunasubiri siku turudie, lakini sasa kutokana na boss alikuwa yuko radio akaitest ile nyimbo. Kutesti watu wakaipenda usiku wake Jumamosi. Jumapili kwenda kuitest kwenye club, ika ndio ika yani imeiti tu. Imeiti tu. Alafu iko half mixing, sio kama ni mixing. Yaani ndio ujue bwana muziki bwana kitu cha ajabu sana. Yaani ngoma tu imeiti yenyewe.
Ikahiti tu.
Tunaimba hivi tena, ilikuwa ni show yangu mimi zile za kuimba ma freestyle manini, kwa na Halomi siwezi kuimba freestyle, nikamwambia Ali akaniambia tuimbe, umeona? Nikamwambia basi poa. Tuimbe. Mimi nikaona ile nafasi yangu mimi tuimbe ile nyimbo mpya yake yeye, kwa kuwa huyu ni mwanangu.
Yeah. Ukamwambia tuimbe na nyimbo yake.
Yeye ndo ananiambia tuimbe.
Eh.
Mimi nikaona sababu tulikuwa hapo wenyewe mpaka upate nafasi kuimba kazi.
Yeah.
Unajua? Kwa hiyo yani ilikuwa mimi chance nimepata mimi. Kwa hiyo chance yangu mimi nikasema nitawazuga kidogo sekunde 2 afu tuimbe na mwanangu wale.
Eh.
Kwa hiyo kuwazuga dakika 2 sekunde tukazaa tukapewa Cinderella. Mimi ile nyimbo tunaimba hata inavyorudiwa turudia, rudia, rudia.
Yeah.
Bwana, ile nyimbo imekuwa rudia namna hii.
Yeah.
Katurudia tumeimba. Sehemu yangu nikiimba sukira napokuona moyo unasema rudia rudia. Tukaangalia tukawa tunacheka. Hii ile nyimbo ndio inakuwa hivi. Wiki ijayo tena tukaomba, naomba muimbe tena.
Yeah.
Wiki tumeimba tumefuliza pale club kama wiki 2, nyimbo bado itoka redioni ina hit club tu. Baada hapo ndio ikatoka rasmi. Ndio hali tukaanza kuwa busy na vitu kama hivyo.
Changamoto gani unakumbuka?
Morogoro watu wengi sana.
Yeah.
Yaani ule uwanja pa ukanyaga hakuna.
Eh.
Tukatoka pale tukaingia Ifakara, kuna kumbe moja twavunja usui muda kidogo.
Eh. Eh.
Tumeingia pale watu wengi mpaka juu ya mabati wanaona Alikiba hiyo Ifakara hiyo.
Ifakara hiyo. Hiyo Morogoro au Ifakara? Eh.
Nikasema leo hii ndio ile ya kule mjini na hii itakuwa hatari.
Mm.
Tumeimbia mtu na mpenzi wake na mtu na mpenzi wake wanne wako ukumbini.
Ah, yani kwenye PA watu wengi.
Watu wengi sijawahi kuona. Yaani tunadhani Michael Jackson kaja.
Yaani ukiwa kwenye gari pale unaona watu kibao.
Yaani watu wengi na ile nyimbo ilikuwa kubwa.
Eh.
Nikasema leo ukumbi unapasuka.
Eh.
Basi ukumbi unapasuka, tumeambia watu wanne. Kaburi kuna mmoja alishika leds. Okay, kinywaji kakashika pale na kunywa. Sitasahau mpaka naingia kaburini. Tunarudi sasa. Kwanza tumefika kule Ifakara, yeye ananicheka mimi, mimi namcheka. Sasa tulipanda Costa nakumbuka.
Mm.
Yaani hizi kope zetu zote zina vumbi.
Yeah.
Nywele zina vumbi. Yaani tumetoka wekundu tunacheka. Sasa mbona unanicheka mimi umejiona? Wewe mwenyewe mwekundu umekuwa kama nani?
Mhm. Eh.
Kwa chekana, tumefika pale jioni usiku giza limeingia, piga pia watu wengi. Sasa tukasema leo muda wa show tumeambia watu wanne.
Yeah. Yeah.
Basi turudi na unyonge mpaka da. Hivyo.
Ilikuwaje baada ya kuuliza wenyeji kwa nini watu walikuwa wengi nje alafu baadaye ndani wakaja watu wanne?
Mimi mwanzo nilikuwa sijui mambo ya shows.
Mm.
Lakini baada ya kufanya show nyingi nimekuja kuona vituko vingi. Shows zina vituko vingi sana. Shows unaweza kaandaa show leo ukashangaa watu baada ya kuja ukumbini waenda ukumbi mwingine. Yaani unaweza kuta wanatafuta tu ukumbi ile eneo. Kwa hivyo wanasema uongee na watu si vizuri.
Yeah. Kwa hiyo siku hiyo mwandaaji hakuongea na watu vizuri.
Ya, kwa hiyo itakuwa yani sababu kwa ukubwa wa wimbo ule sio kuimbia watu wanne.
Yeah. Da.
Na DJ wa sita, wa mlangoni si wa saba, sisi wenyewe wa nane wa tisa tunaimba, tukawaimbia lakini tukawaimbia.
Da. Eh.